Ushirika wa kilimo cha umwagiliaji Ruvu Darajani katika halmashauri ya Chalinze umemshukuru mkuu wa wilaya ya Chalinze Bi Halima Okashi kwa kuchukua hatua ya kukabiliana na uvamizi wa ng'ombe katika shamba lao. Wakizungumza na waandishi wa habari hizi, mwenyekiti wa ushirika huo Bwana Sadala Chacha amesema ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 ya kusumbuliwa na wafugaji, hatua madhubuti zimechukuliwa na zimewapa matumaini wakulima, kwani mifugo imekuwa ikisababisha athari mbalimbali ikiwa pamoja na kubomoa kingo za matunda ya maji
Inakuwa overflow.
Hii ni wia, inazuia kuzuia maji.
yanayoelekea katika shamba hilo.
Huu mto umechimbwa.
Zaidi Bwana Sadala Chacha anaongea.
Yaani hii ikivunjika hapa hakuna shamba. Na wale wanasababisha pale ni mifugo. Hii kupanda kushuka, panda shuka.
Hii kubomoka bomoka ile.
Ni mifugo inayosababisha yote hayo. Kwa hiyo ni hasara kubwa ambayo chama kinategemea kupata, na tusipokuwa makini ndani ya miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa hapana shamba. Ndio. Ufanya kile ndio hii inaleta madhara hapa.
Sasa dadangu nikuelekeza niko site hapa na rekodi kipindi hapa.
Yaani baada ya muda, yaani baada ya miaka sio mirefu, baada ya muda sio mrefu, hata kwa hakuna shamba.
Na labda mwenyekiti hapa kama kufanyia ukarabati gharama zake inakuwaje? Mshai kujenga hapa?
Hapa ni zaidi ya bilioni. Kwa sababu hii hapa ndo nani yenyewe ya shamba. Hii ni zaidi ya bilioni kwa sababu hii ndio eneo yenyewe ambalo limewekwa kwa ajili ya kuzuia samadi. Huu ni mto wa kuchimba. Kwa hiyo kama hicho kizuizi kikiondoka hapo na shamba itakuwa hakuna. Hautaweza kupata maji ya umwagiliaji. Hii wia inazidi kuvunjika. Kusema hizi juhudi ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kazianza kuendelea kupambana nazo. Wamuunge mkono Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa sababu yeye mkuu wa wilaya peke yake na kamati yake na ulinzi na usalama wa wilaya haiwezi. Hii swala limekuwa ni sugu. Kwa hiyo tunaomba ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wizara ya kilimo, wizara ya mifugo, ofisi ya waziri mkuu, wamuunge mkono DC wetu ili kuweza kusaidia hii juhudi ambayo inaweza kufanyika. Kwa sababu hizi zimekuwa zinafanyika maeneo mbalimbali. Hivyo imagine mimi nimwambie nilishambuliwa, nikapigwa, ni manusura kufa. Na vyombo vya habari mliripoti, RPC alisimama akasema watu wamekamatwa, lakini mwisho wa siku kesi ilipoishia ni kwamba yule mtu alishambulia akahukumiwa mwaka mmoja kifungo cha nje na faini ya shilingi 200,000. Ni kwamba wenzetu wafugaji wao wana fedha, sisi wakulima hatuna mtu wa kuweza kutusaidia. Mheshimiwa DC wetu wilaya Bagamoyo kwa kweli ni mwanamke lakini amesubutu. Na kwa sababu swala zaidi tofauti na aliyekuwa mkuu wa wilaya Majidi Mwanga, kwa kweli wengine katikati wamepita wote hawajawahi kusubutu kama hivi. Lakini hata wakati wa Majidi alikuwa anaagiza, lakini DC huyu ameingia mwenyewe front, amekamata mifugo mwenyewe na ameiswaga, sio kusafirisha, ameiswaga kutoka hapa mpaka maeneo ya mapakilio, na wafugaji wakapigwa faini na wakalipa faini ya serikali.
Na mna muda gani toka mnakuwa mna usumbufu wa hii kitu ya wafugaji?
Ni zaidi ya miaka 10. Hii zaidi ya miaka 10 imekuwa zoezi kama hili, lakini niseme Mheshimiwa DC pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu ya Bagamoyo kupitia mkurugenzi wetu wa halmashauri na wataalamu wengine na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu, kwa kweli mimi naunga mkono na nawapongeza na naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia hizo zoezi waendelee kulifanikisha, kwa sababu kwa desturi wanapofanya pengine wanaweza wakabadilishwa wakapelekwa sehemu nyingine, lakini tumuombe na Mheshimiwa Rais amuone Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ikiwezekana amuongezee nguvu ili kunusuru shamba hili ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa anapiga sana kelele kuwahimiza wananchi walime, waingie shambani walime, kama alivyowekeza fedha kwenye Wizara ya Kilimo na wananchi wamekubali. Mfano hizi katika mkoa wetu wa Pwani na Dar es Salaam tuna chakula cha kutosha hizi nchi iweze kupata chakula. Lakini tunakoelekea kama kweli DC hatapewa support ya kusaidiwa kama hayo uliyojionea hapa, shamba linakwenda kupotea.
Ili kuhakikisha usalama wa hili eneo kuhusiana na mifugo na wavamizi, basi watusaidie kulitatua.
Naye meneja alikuwa naye ya kueleza.
Hayo ni ya kwangu mengi ambayo naomba serikali iweze kusaidia, lakini kwa wilaya kwa jitihada zake ambazo ameendelea kutuonyesha na kutuunga mkono.
Wakulima wakimshukuru mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Bi Halima Okashi katika kuwasaidia na tatizo la mifugo. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.